Ni kuhusiana na ushuru wa ziada utakaokuwa ukitozwa sasa, huduma zinazotolewa kupitia mawasiliano ya simu, hasa ukipenda rununu, manake ni ushuru ambao bila shaka utakuwa na athari sio tu kwa wanaotoa huduma hiyo, bali pia kwa mtu ambaye anatumia huduma za simu, ikiwa ni pamoja na wewe mtazamaji ama mteja wa simu ya rukono. Lakini kabla ya kuzungumza na wadau nilioko nao hapa studio, tuanze na hisia za aliyekuwa katibu katika Wizara ya Mawasiliano Bwana Bitange Ndemo kuhusiana na ushuru huu.
It's a huge mistake to attempt to tax things like social media, to tax like internet, to tax like handsets, because as you have seen, ICT is an enabler. It has helped us, especially with the Huduma centers, people to work from home. So really, this is something we must understand and support so that government gets more data which they can analyze and begin to predict some of the revenue sources. That is why I'm routing for removal of taxes for broadband, for handsets, because it's an enabler. Farmers are using it for productivity improvement in the farm. So it's something huge that we are attacking in terms of taxing it.
Ni Bwana Bitange Ndemo akizungumzia athari za ushuru huu ambao utakuwa unatozwa huduma zinazotolewa za simu. Hapa ninaye Bi Mercy Mutemi ambaye ni wakili na vile vile tuko naye Bwana Maurice Oduor ambaye ni mwanauchumi katika kampuni ya Cyton. Bila shaka mwananchi kwa kawaida husema serikali saidia, lakini safari hii hapa haiwezekani kusema serikali saidia, manake kila mara serikali inapotaka kuongeza ushuru huwa ina malengo fulani. Aidha ni kutumia zile senti katika makadirio yake ya bajeti, matumizi ya serikali na pengine kwa kiwango kikubwa kulipa madeni kama wengi watakavyosema. Kwa mtazamo wako Bwana Maurice Oduor, nianze na wewe. Kwa nini unahisi serikali ikalenga ushuru katika huduma ya simu? Je, ni kwa sababu watu wengi wanatumia simu pamoja na mitandao ya kijamii ambao watapata katika rununu zao za mkononi, na vile vile kama alivyosema Bwana Bitange Ndemo, watu wanatumia intaneti iwe ni kupitia kompyuta na kadhalika.
Ukiangalia katika makadirio ya matumizi ya pesa ya mwaka huu ambayo iliwasilishwa bungeni, serikali lengo lake hasa ni ya kwamba tupate kuziba ile pengo yenye iko kati ya mambo ambayo tunataka kufanya na pesa ambazo tuko nazo. Sasa ndio lengo la serikali ya kwamba wapate kutumia ushuru ambayo itafikia watu wengi zaidi na waweze kusanya pesa mingi ili waweze kufanya projects ambazo zitakuwa inasaidia uchumi kukua.
Naam. Kwa kweli ukiangalia watu wanaotumia simu za mkononi, watu wanaotumia mitandao ya kijamii iwe ni katika maeneo, mikahawa ama sehemu zao hata nyumbani ni wengi. Pengine utupe idadi kamili kwa mtazamo wako, ndio mtu aweze kuelewa kwamba hapa serikali imelenga ni mahali ambapo watu ni wengi, watumizi ni wengi.
Ukiangalia takwimu ambazo zimekuwepo ni ya kwamba chenye tunaita kwa lugha ya kwamba internet penetration rate imefika karibu 80%, kumaanisha Wakenya wengi kwa sasa penye tuko tunaweza tumia hizi huduma za internet. Wakenya wengi penye tuko tunaweza tumia hizi huduma, na pia imesaidia hata watu kufikia zile huduma zingine za kifedha tunaita financial services. Sasa tukiangalia athari ya hii ushuru, tusiangalie tu hasa internet peke yake. Ni internet na zaidi na mambo mengine ambayo pia imesaidia kuchangia chenye tunaita financial inclusion, ambayo ukiangalia Kenya katika Afrika Mashariki tuko karibu 75%.
Tafakari kwamba nanunua pengine kadi ya simu ya shilingi 20. Zamani pengine ilikuwa natozwa pengine kwa kila shilingi 20 natozwa pengine tuseme tu kwa mfano shilingi 2, shilingi 3. Hivi sasa nitatozwa zaidi. Je, huyu ataathirika zaidi ama la?
Asante. Cha muhimu kujua ni kwamba watakaoathirika na kodi hii ni Wakenya wa kawaida. Yeah? Alafu pia zile zinaitwa small businesses, biashara ndogo ndogo ndizo zitateseka kabisa.
Ndogo ndogo.
Sai ilivyo sahihi, ukinunua kadi ya 100 shillings, ya shilingi 100, unalipa kodi ya 10%.
100.
Sasa itakuja iongezwe, imeongezwa ifike sasa 15%. Lakini wale wanapata data nyumbani, internet nyumbani, unapata tuseme una Zuku nyumbani ama una fiber nyumbani, Ilivyo sahi haulipi kodi, lakini juu ya hii kodi yenye imeletwa unalipa kodi asilimia 15.
Imeletwa mpya, utakuwa unalipia. Naam.
Wale Wakenya wa kawaida tu ndio watasikia hii kiuma. Juu kama wewe ni tajiri, I mean, kama unalipa kodi ya 20% more haitauma.
Haitakuwa athiri
Lakini kumbuka pia alisema almost 85% penetration, eh? Inamaanisha kuna Wakenya bado hawana namna ya kuingia kwenye mtandao. Kwa hivyo kuna ubaguzi kwa hiyo kodi. Inamaanisha wale Wakenya ambao yeah.
kwa ambao ni asilimia 15 hawana uwezo, basi hawataifikia kabisa. Maanake ikiwa tunazungumzia mawasiliano gharama yake kupanda kwa asilimia 15, tena tunazungumzia matumizi ya mitandao ya kijamii kupanda kwa asilimia 15, halafu pia tunazungumzia uhamishaji wa pesa kutoka simu hadi simu nyingine, ama pengine kutoka benki hadi simu kuongezeka kwa asilimia 20.
Yeah.
Kwa ujumla hiyo ni asilimia 45 kwa wakati mmoja, kwa mtu mmoja tu ambaye anatumia simu yake.
Ndio.
Naam.
Kwa hivyo itakuwa ni kama ubaguzi. Inamaanisha kuna Wakenya ambao wataweza kuenjoy mambo ya mtandao, alafu kuna wale ambao itawachukua labda another 5 years kabla wakuje kwenye mtandao.
Hawataweza kufikia. Pengine kwa kifupi tu, hatuwezi kuzungumzia kesi ambayo iko mahakamani, lakini lengo la kufikisha kesi kama ile, kuzuia ushuru kama huu, una ufanisi wowote kwa mtazamo wake? Je, kesi ile itafaulu au la? Na kama haitafaulu, utekelezaji wa ushuru huu ambao unaanza kutozwa unaanza moja kwa moja, ushaanza ama ulikuwa uanze wakati wa nyuma kidogo?
Oh, Nimrod, utanikubali nisiongelee hiyo kesi.
Naam.
Mimi ndio wakili kwa hiyo kesi, kwa hivyo siwezi ongelea juu ya sheria za kotini, lakini kukwambia tu juu ya hiyo kesi tumeenda kotini kama Law Society of Kenya, ni shirika la mawakili wote Kenya na pia Okiya Omtatah ameenda kotini kuipinga kibinafsi kuipinga hiyo kodi, na tunasema just the same thing, eh?
Naam. Za kotini. Kama shirika ama kama hapa nchini, bila shaka kibinafsi, lakini
Wananchi hawakuulizwa, tulipatikana tuna hiyo kodi, hatukuambiwa kodi inakuja. Ukisoma gazeti leo asubuhi, kampuni za data kina Safaricom walisema hata wao wamechanganyikiwa, wajui hiyo tax inafaa iwekwe aje. Juu umesema ni kodi ya asilimia 15 kwa simu na kodi ya asilimia 15 kwa data, lakini ukinunua airtime, unanunua airtime ikuwe ya simu na ikuwe pia ya data, so hiyo kodi utaifanyaje kabisa?
na vile vile pia ya data. Kwa hivyo hawajui mgao wao watafanya vipi, kwamba tuongeze asilimia 15 kwa simu peke yake ama kwa ununuzi wa ile kadi.
Ama hata ni 30, unajua labda inaweza kuwa 15 plus 15 inakuja 30.
Naam.
Yeah.
Bila shaka ni kesi ambayo ama pengine tukio hili la kuongezwa kwa ushuru bila shaka ni swala ambalo kama tulivyosema hapo awali na kukubaliana kwamba linaathiri watu wengi. Je, itafikia wakati ambapo pia kampuni ambazo zinatoa huduma hizi ziweze kusikia athari ile, kwa kuwa sasa itakuwa vigumu kwa wengine kununua kadi za simu kuweza kugharamia matumizi yao ya kila siku. Maanake kama mtu alikuwa amezoea kutumia shilingi 100 kwa siku, pengine sasa itambidi shilingi 200 ndio zimfae ikiwa hana. Je, huoni hiyo itakuwa moja kwa moja athari kwa kampuni hizi pia?
Ukiangalia Nimrod, kuna wale ambao wahusika wana uchumi ambao wanafaa waendeshe mambo ya nchi, sana sana wao wanajidanganya kwamba wakiongeza ushuru wanaweza pata pesa nyingi, lakini saa zingine za kuwa na athari mbaya ya kwamba ukiongeza uchumi matumizi inapungua, na sasa hata huenda ukose kupata ile idadi ambayo ulikuwa unalenga.
Inapungua. Ulikuwa umelenga
Na kwa sasa ukiangalia kama ni asilimia 15, kumaanisha chenye nilikuwa nanunua na shilingi 100 ule mwaka ingine kabla kukuwa na ushuru, sasa hii inanibidi sasa ninunue na 115. Kumaanisha kama mshahara yangu bado iko pale pale tu, kumaanisha sasa itanibidi nitoe pesa mingi zaidi kwa mawasiliano.
kwa mawasiliano.
Kumaanisha sasa itanibidi ili maisha yangu bado iende iweze kuwa jinsi ambavyo ilikuwa, nipunguze kidogo yale ambao nilikuwa naweka kando juu ya mawasiliano, yale ambao nilikuwa naweka kando ili nifanye nipate kutosheleza mahitaji yangu. Sasa hiyo itamaanisha kwamba matumizi ya hizi bidhaa, matumizi ya hizi huduma zitapungua. Ikipungua itabidi hizo kampuni pia wafanye nini? Hata wao pia itabidi wakae chini waangalie jinsi ambavyo wanavyofanya biashara yao na waanze kuangalia kwamba tupunguze sehemu gani. Na wakianza kupunguza, hasa watu tena wataanza kukosa kazi. Watu wakianza kukosa kazi jinsi ambavyo ulivyoanza, serikali saidia itaanza tena.
Na bila shaka. Bwana Oduor, kwa mtazamo wako, kama alivyosema wakili, ni kwamba kuongezwa kwa ushuru huu kumetokea ghafla. Pengine Utuarifu kwa mtazamo wako, kitu gani kilipelekea kutokuwa na ushauri ama mazungumzo kwamba njia hii ndio tungependa serikali iweze kufanya, kama ikiwa ni waziri wa masuala ya fedha humu nchini ndiye alitaka kupendekeza hivyo pamoja na washauri wake, kitu gani ambacho kilipelekea kusiwe na mchango wa wananchi katika kuweza kupandisha ushuru huu?
Ukiangalia jinsi ambavyo hii mswada, jinsi ambavyo ilivyopelekwa kotini, kwanza kwa maoni yangu wabunge hawakufanya kazi yao jinsi ambavyo ilifaa ikue, kwa sababu walienda dakika ya mwisho mwisho, alafu baadaye wakaenda ile ambayo tunaita recess. Tena wakienda recess, tunaona ya kwamba tena waziri wa fedha alianza kutekeleza baadhi ya hizo vipengee ya hizo sheria kabla hata haijatiwa saini.
Naam.
Yale ambayo ilikuwa ifanyike, ilikuwa hizi vitu zote ingekuwa tufanye kwa muda ambayo inayofaa, ili kupatia hata hizi kampuni za mawasiliano muda vizuri, waweze kujua kwamba tunaanza lini, tunaanza lini na tunaanza aje, kwa sababu ukiangalia saa hii tulikuwa tunajadili hapa na huyu dada tulipo kabla tulikuwa tumeanza hii mswada ilitiwa saini mwezi wa 9, September 28th.
Muda kuelewa na kufahamu kitu gani tuna
Hii mswada sasa wanasema hizi kampuni za mawasiliano wangeanza kusanya hizi pesa tarehe 1 mwezi wa 7. Sasa swali inabaki ni sheria
Julai
Mshauza.
gani walikuwa wanatekeleza?
tatumia. Naam.
Yeah.
Je, hiyo inaweza kugandamiza basi ama kushurutisha kampuni hizi kuanza kutoza wananchi kinyume cha ufahamu wao, pasi na wao kufahamu kwamba ilikuwa ni tozwe pengine asilimia 15, lakini sasa nitatozwa asilimia 20 ama 30 ili kufidia zile ambazo ningekuwa nimetozwa mwezi Julai. Je, inawezekana kwamba kampuni hizi zikafanya ukorofi kwa kuanza kutoza pesa hizi bila sisi kujua? Maanake ukishaingiza pesa kwenye simu hufuatilizii ni vipi zinakatwa.
Hujui inaenda wapi. Yeah.
Je, kuna uwezekano kama huo?
Kabisa kuna uwezekano wa hiyo, na pia kuwa data itapanda zaidi kabisa ili waweze kulipa kodi yenye walikuwa walipe kutoka Julai. Hiyo ndio pia shida ilipo. Kwa hivyo lazima at least sahi koti tupe mwelekezo ni nini hizi makampuni zitafanya nini. Alafu tena nataka kukukumbusha ni kama serikali inajikeuka. Mwaka uliopita waziri wa teknolojia alianza Ajira Digital ya kuwafanya vijana waanze kufanya kazi kwenye mtandao. Ya, na wakafunza vijana wengi wakawaambia hata bei ya mtandao huku Kenya itapungua.
Itapungua zaidi,
Kwa hivyo nataka mjifunze hizi ndio mwanze kujikimu kimaisha. Sasa mwaka huu wameongeza tena kodi ya internet. Sasa hivi vile dunia ilivyo, dunia yote ni kijiji kimoja. Kwa hivyo unasema Wakenya ni kama hutaki wa participate katika lile the global village, unataka kuwatenga na kureduce the yeah.
na bila shaka hiyo itakuwa na athari zake kimtazamo wa ajira na kadhalika kwa vijana.
Kabisa, hata adhara ya haki ya binadamu pia imo.
Naam.
Yeah.
Bwana Oduor, ukiangalia mtazamo na takwimu zilizotolewa ni kwamba hapa Kenya ikilinganishwa na mataifa mengine ya Afrika ni kwamba kuna mpenyo zaidi katika mitandao, aidha kupitia simu, kupitia kompyuta na kadhalika. Tofautisha Kenya na mataifa mengine ambayo pengine hawalazimishi kukusanya ushuru wa juu ili kukimu mahitaji yao kama taifa. Kwa nini Kenya inafanya hivyo?
Ukiangalia Kenya iko na shida hasa ya Kenya inatoka katika ile ambayo ilikuwa ile fedha ambayo walikuwa wanataka kupata kutoka kwa IMF ambayo ilikuwa inaitwa Standby Credit Facility, ambayo hiyo fedha jinsi ambavyo unapewa na yale masharti ambayo lazima utimize. Baadhi ya haya masharti ilikuwa ya kwamba Kenya ilifaa wapunguze ile pengo ambayo iko katika expenditure na income ambayo wako nayo.
Naam.
Ili kufanya hivyo ilikuwa na wabidi wakusanye ushuru humu nchini ili hata wapunguze idadi ya madeni ambazo wako nazo.
Madeni. Naam.
Kufanya hivi, awamu ya kwanza walikuwa wanasema kwamba wataweka ile inaitwa VAT kwa hizi zile petroleum products. Tuliona wabunge walienda walikataa, ikapunguzwa mpaka 8. Ikipunguzwa mpaka 8, hiyo nafasi inafaa itafutwe kwingine. Na kuitafuta kwingine, ukitaka kuangalia yale ambao wanasema the most efficient tax system ni ile ambayo inafikia watu wengi.
Watu wengi.
Ukifikia watu wengi, takwimu zinasema kwamba idadi ambao wanaweza access internet services ni karibu 80%.
Ushuru wako na
Wakasema hapa ndipo tunalipo.
hapa ndipo tutalenga.
Lakini ukiangalia sasa hizo penye tumefika 80% tulifikia wakati ambapo huduma za mtandao hakukuwa na ushuru, zilikuwa bei nafuu.
Zilikuwa bei nafuu na hakukuwa na ushuru. Naam.
Sasa inafaa tujiulize sasa kama nchi na serikali pia inafaa itusaidie hapa kwamba tumefikia maeneo ambayo sasa tunasema kwamba hatutaki watu wafikie hizi huduma za kimtandao.
Naam.
Na ukisikia jinsi ambavyo aliyekuwa katibu wa kidumu katika wizara ya Wizara ya Communication aliposema ya kwamba huduma ya mtandao is an enabler, as in inasaidia kufanya mazingira
Katibu.
Kwa zile zingine.
iwe
Na ametaja hata Huduma Center ambapo wengi wameajiriwa kwa sababu ya hiyo. Naam.
inasaidia kufanya mazingira iwe conducive, watu wafanye biashara, watu wa create employment na baadaye waweze kulipa ushuru.
Bila shaka.